Shukuru Mwenyezi Mungu tumeamka salama, na kama jinsi ambavyo unavyoona Watanzania tuko hapa, dhamira kubwa na nia kubwa kuja kuisupport timu yetu. Lakini kama ulivyosema jana, tulikuwa katika ule uwanja, nimejaribu kuzungumza na wachezaji, lakini moja kama shabiki nimewakumbusha majukumu yao kwamba Watanzania sasa hivi hususan wana Simba, macho, akili, nguvu, kila kitu. Tunakuombeni dua kuona namna ambavyo mnakwenda kupambana na mnaivusha Simba. Na niliwaambia kwamba sisi tunaweza tukajaza uwanja mzima, sisi tunaweza tukazungumza maneno yote tukamaliza, lakini watu ambao wanahitajika kwenda kuipambania Simba kuitoa nafasi moja kwenda nafasi nyingine ni nyinyi, kwa sababu nyinyi ni watu wa mwisho. Lakini kikubwa niwashukuru wachezaji, wamenipa moyo, wameniambia wako vizuri, wako sawa sawa. Kikubwa wametuambia kwamba sisi tu ni kwenda uwanjani, kwenda kuanikiza, kwenda kushangilia muda wote, ili kuhakikisha kwamba wao tunawapa nguvu zaidi kwenda kupambana na kuweza kupata matokeo. Lakini na imani kimsingi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na jitihada ambazo zilizopo tunakwenda kupata matokeo mazuri dhidi ya Stellenbosch.
Kuna tofauti ya tangu Ijumaa, jana Jumamosi, leo Jumapili, namba ya mashabiki kutoka Bongo, kutoka Afrika Kusini, kona tofauti tofauti inaongezeka. Kuna kitu gani unaking'amua hapa?
Ya kwanza nimeamua kwamba kuona namna ambavyo watu wana mapenzi makubwa juu ya timu yao. Sababu ulivyoona hapa kuna watu kutoka Joburg wamewasili, kuna watu kutoka Pretoria hapa wamewasili na miji mingine mbalimbali. Hii inaonyesha namna ambavyo watu walivyokuwa na mapenzi makubwa na timu. Na taarifa ambayo nilikuwa nayo kwamba mashabiki bado wako njiani wanakuja, inshallah mimi naamini kwamba watafika salama. Kwa hiyo kikubwa naona namna ambavyo watu walivyokuwa na mapenzi juu ya timu yao.
Shukrani.
Asante sana.